Maisha yamegeuka na kuwa kama kijiji, jambo ambalo liliishi kama ndoto miaka kadhaa iliyopita. Teknolojia ya mawasiliano inakuwa kila siku kutokana na ongezeko kubwa la watumiaji wa mitandao na vifaa vya kielektroniki kama vile simu, kompyuta mpakato na vingine vingi. Kwa mujibu wa shirika maarufu la takwimu Statista, takribani watu bilioni 3.6 duniani ni watumiaji wa kudumu wa mitandao ya kijamii, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka hadi kufikia watu bilioni 4.41 mnamo mwaka 2025. Mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu ya kila siku, na hili linadhihirika baada ya kufanya utafiti wangu binafsi kwenye jamii inayonizunguka. WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter ni miongoni tu mwa mitandao ya kijamii yenye wafuasi wengi wa kudumu. Ukiwa kama mtumiaji wa mitandao, hili linakuhusu sana. Hakuna cheupe bila cheusi wala cheusi bila cheupe. Hili linadhihirika wazi, kwani licha ya mazuri yote ambayo yanaletwa na mwamko mpya wa teknolojia na mitandao ya kijamii, uzembe mdogo mdogo wa baadhi ya mambo wakati wa matumizi ya mitandao hii husababisha matatizo mengi na hata migogoro katika jamii husika. Hapa nchini Kenya, sheria iliyo chini ya halmashauri ya mawasiliano nchini inaelezwa kuwa mwananchi yeyote anaruhusiwa kutumia mitandao ya kijamii endapo hatumii kwa madhumuni ya kumkwaza au kumwathiri yeyote yule au hata kuvunja sheria kwa namna moja au nyingine. Ili kukabiliana na matumizi hasi ya mitandao ya kijamii, meza iligeuzwa mnamo mwaka 2018 mwezi Mei baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia sahihi mswada unaoidhinisha sheria mitandaoni, huku sheria hizo zikigusia makosa mbalimbali na adhabu zake. Kifungu nambari 12 cha sheria hizo, faini ya shilingi milioni 5, kifungo cha miaka 10 au vyote kwa pamoja, ni halali kwa mtu yeyote atakayebainika kutumia mitandao ya kijamii kwa kuchapisha taarifa za uongo au matamshi ya chuki, ambavyo vyote hivyo huleta migogoro na hata vita katika jamii. Mchapishaji wa picha au video za ngono atalipa faini ya shilingi 300,000 au kutumikia kifungo cha miaka 30 gerezani au vyote kwa pamoja. Yule anayechapisha au kusambaza picha au video za ngono za watoto wenye umri chini ya miaka 18 ni faini ya shilingi milioni 20 au kifungo cha miaka 25 gerezani au vyote kwa pamoja. Mara nyingi kurasa za watu maarufu au wanaofahamika zaidi kwenye jamii, watu fulani hutengeneza akaunti za mitandao ya kijamii kwa kujifananisha na muhusika. Basi kwa kosa hili la kujifananisha na mtu au kujidai kuwa wewe ndiye yeye, ukibainika na utalipa faini ya shilingi 200,000 au kifungo cha miaka 3 gerezani au vyote kwa pamoja. Sio tamanio langu au la yeyote yule kukutwa na kosa lolote miongoni mwa hayo tuliyoyataja, kwani hutobaki salama mtazamaji. Kuna wakati unaweza kujikuta kwenye tuhuma za mitandao na hukushiriki. Inawezekana kuna mtu mahali ametumia akaunti yako bila idhini yako na kuvunja sheria. Utawajibika wewe mmiliki halali wa akaunti husika. Inakuwaje hii? Kwa njia ya simu nimezungumza na mtaalamu masuala ya mitandao Bwana Kenneth Ndungu kutoka jijini Nairobi nchini Kenya.
Serikali itachukua hiyo account iseme ni wewe mwenye, wewe ndio umepost hivyo hata kama ikuwa wewe. Na wahenga wanasemanga ni vyema uzibe ufa kuliko ujenge ukuta. Kwa hivyo nipo, jambo la kwanza ni watu wapate hiyo ujuzi ya kwamba mtu yeyote anaweza chukua akaunti yako na fanya madhara nayo ikuletee shida baadaye. Kwa hivyo ni vyema kabla tufike hapo watu wajue kwamba wanafaa kuwa makini, wajikinge kutoka haya madhara by kutumia password yenye watu wengi hawajui, yenye watakumbuka virahisi. Na wanapotumia hizi accounts za social media, wanapomaliza shughuli zao wakumbuke kulog out. Juu unaposhikwa na serikali, serikali itakuchukua wewe, haitafikiria mtu mwingine, itafikiria wewe ndio umefanya hayo matendo mabaya.
Ni wajibu wako na wangu kutumia mitandao ya kijamii kwa faida ya jamii na kwa manufaa ya kesho.
Hii imekuwa ni sehemu ya kwanza ya usalama wa mitandao na sheria. Usikose kutazama sehemu ya pili ya makala hii. Naitwa Haithan Habib.